Wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki tuliokuja kwa ajili ya Zai Kijiwe Nongwa kwenye moja na mbili, wote tutoke nje, tufanye yetu, tufanye maajabu yetu, tufanye mila na desturi kwa muda huu ambazo zimetuweka kuanzia jana usiku mpaka wakati huu. Tukifika mida ya jioni, mchana, Kijiwe Nongwa wana jambo lao. Wageni waalikwa, tunaomba tutoke nje. Wakati huo tunamsubiria Zai asogee maeneo haya. Kwa hiyo wageni ambao tumemkimbilia tunatakiwa tutoke nje ili tumpokee Zai. Watu wa ngoma za asili, mila na tamaduni haziachwi kando. Karibuni tuje kuona utamaduni. Asante, naomba tufanye shughuli. Huu ndio muda watoto wa mjini wote wanapatikanika hapa leo ndani ya Kijiwe Nongwa. Jambo jambo, watu tuna majambo leo hapa. Wakati tunamsubiria Zai aje maeneo haya, na sisi tuwe tumesha shiba ili tuendelee na shughuli. Naendelea kumtunza mtoto wenu, muwe mnampa huku mnapata riziki, maana shughuli ni kubwa na mambo ni mengi sana. Mashangazi kaeni sehemu moja, mashemeji, mababa mpewe chakula. Watu wa Kijiwe Nongwa hawana iana, kila mtu atapata riziki ya chakula ili tuende sawa. Tuko nyuma ya muda, saizi ni saa 8 na shughuli yetu ni ndefu na shughuli ni kubwa. Tunaomba tupate riziki, tupate riziki.
Mdogo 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 mdogo, tulia tulia, sio mgomvi, atulie, tulia tulia, tulia, mdogo mdogo, haina hasira, mpake kidogo shedo, apake shedo kidogo, apake shedo kidogo, kapaka makeup tu, pakize shedo arembwe. Kapendeza mwenyewe. Jamani, asante kabisa. Official kabisa djkicheko.com hapa, bado burudani zinaendelea. Kapendeza eh? Amependeza hajapendeza? Makofi kwake jamani, makofi kwake, makofi kwake, makofi kwake. Tayari sana. Wewe.
Toa mkoba. Toa mkoba kwanza. Toa mkoba.
Toa mkoba. Toa mkoba. Toa mkoba.
Acha sound shemeji kwanza. Hebu
Nani? Nani?
Umesikia shemeji? Yaani sisi mila yetu lazima huyu hapa naye apake udongo.
Udongo ndio hapa.
Bila kupaka udongo ina maana shughuli yake sio shughuli. Shemeji.
Apako sasa hivi.
Lazima apakwe sasa hivi.
Sisi wenyewe unaona
Basi sawa. Atolewe ndani basi apako.
Lazima atolewe, lazima. Yaani apakwe udongo hata kidogo.
Udongo ndio mila yetu. Mila desturi. Wow, Hebu leteni huyu Zuchu aje kwanza tu.
Udongo, kwani udongo uko wapi? Leta udongo.
Udongo huu hapa hivi.
Twende kwa DJ, wote kwa DJ. Twende kwa DJ. Uko wapi mamtu? Mamtu uko wapi? Yaya, kama vile kuno. Hapo kwa kitukuza.
Tunaingia ndani.
Toka toka mama Mwari toka.
Sinatoa hela. Nakuja nakaa chini nimwagie. Haya, ngoja nitoe kope.
Tumemwagia sisi wote.
Ngoja nitoe kope.
Sisi kazi yako. Wewe toka nje.
Natoa kope nakuja kuna kuja shemeji.
Wewe njoo.
Nakuja shemeji mtanimwagia.
Toa na kope
Nakuja njoeni hapa.
Wewe njoo.
Mimi nakupaka vizuri, tunakupaka vizuri.
Weka hapa. Weka.
Zai, toka nje ufanikishe jambo, shughuli iendelee. Zai, njoo malizane na wakwe zako, njoo malizane na wakwe zako, njoo malizane na wakwe zako, mtoto ogeshwe, majambo mengine yaendelee. Inatosha kumwogesha jamani.
Unaitwa ndo unaimbia wimbo sogea hapa katikati.
Watu wa mila na tamaduni, tufanye yetu, tumalize, tuendelee na ratiba nyingine. Cheza Zai, cheza. Kweli tumekubali kuolewa. Cheza na wifi zako Zai, tamba nao, vimba nao. Cheza ndugu yangu.
Mashemeji mawifi, nina shida na nyinyi jamani. Ninachoomba mashemeji zangu, wakwe zangu, niruhusuni basi nikakoge pale mbele. Nisikilizeni basi, nisikilizeni basi majamani.
Kukoga mwiko. Kukoga kesho.
Ndio maana nikaomba ombi, Ndio maana nikaomba pale nakaaje jamani?
Kabila yetu. Kabila yetu. Mwiko kuoga siku hiyo.
Haya basi nisikilizeni basi. Nisikilizeni. Tatizo leo shemeji, kuna shughuli mbili. Kuna shughuli ya mtoto wenu na kuna shughuli ya kwangu mimi. Sasa shughuli yenu mimi nimekubali kupaka udongo, lakini kuna shughuli nyingine ya kukata keki. Ina maana kuna mtu ananiletea keki, ndio maana nikawaombeni kwa sababu
Shughuli yetu tuliyokuja nayo hapa ya kupaka udongo.
shughuli yenu ndio hii, nimeshapakwa. Basi kuna watu wengine hapa wanahitaji na mimi.
Ndio tuliyokujia hiyo hapo. Hiyo ya kata keki hatuijui.
Ye. Anye, ye. Ati mwe.
Sisi hapa.
Shemeji, naomba basi uniombee.
Hebu tulia, tulia, tulia kidogo, tulia. Huyu ana shughuli mbili. Shughuli moja hii ya mtoto wake, shughuli ya pili anakula keki. Ina maana anataka akakoge.
Wewe ndio ulivyoalikwa hivyo.
Sikiliza basi, naombeni wagogo wote, mimi ni mgogo na mimi na mimi ni mgogo.
Ndio ulivyoalikwa.
Naomba aende akakoge. Hebu mruhusuni akakoge. Mruhusuni akakoge. Mruhusuni. Tunamsamehe, tunamsamehe kwa leo. Tunamsamehe.
Hapa sisi.
Halo, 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 halo.
Hebu sikilizeni kwanza. Hamna kuoga, hamna kufanya nini. Kwanza sisi jadi yetu. Wewe ukitoa udongo hapo ukienda kunawa, unatoa hela yani 10,000 kesho. Sawa? Yaani sina kuambia kabisa. Yaani leo unalala na udongo huo hapo. Kama una shughuli mbili sisi hatujui. Wewe hujatuambia. Yaani leo ni leo. Kesho ni kesho. Kesho ni muongo. Ongea mengine.
Haya jamani, haya jirani kanambiaje, ukitaka kukoga. Sikilizeni basi, sikilizeni mashemeji zangu. Ameniambia nikitaka kukoga nitoe faini shilingi 10,000, si ndivyo eh? Kwa hiyo jamani, natoa shilingi 10,000.
Lete.
Ya nini? Sikiliza wewe. Huyu ana shughuli mbili.
Ati mwana mwakolwa.
Kwa hiyo jamani, nitoe 10,000 au vipi? Sielewi.
Toa 10,000.
Ati mwana anye.
Sema
Anye wa yangu. Nani mwana mwakolwa?
Hapana.
Mwakolwa nani malonjeni mwakolwa? Ah, hebu tusikilizane bwana. Huyu yeye kweli kaomba ombi naye. Kasema yeye akimaliza shughuli yake tena mpaka tena udongo mara 10 yake. Unaona? Kwa hiyo hebu wachana amalize shughuli hii na naye.
Ngojeni kwanza amalize shughuli yake. Kimaliza shughuli yake tunaendelea na mambo.
Si bana ndio mpaka kesho shughuli yeye bana hajamaliza mpaka kesho sisi shughuli yetu haishagi leo.
Haya basi jamani, yameshaisha.
Sisi shughuli tunaishaga kesho.
Mamkwe,
Pake mara mbili.
Kwa hiyo yeye shughuli sisi ya kwetu tunaisha kesho.
fanya yako.
Kwa hiyo mruhusu.
Sasa naomba muachie huyu mtu afanye vitu vyake.
Haya, twendeni huko.
Leta 10,000 hiyo msemaji.
Haya jamani, asanteni. Natoa shilingi 10,000 ya Kitanzania. Naomba jamani niko kwa sababu shughuli kama alivyosema anko, shughuli ni yetu na iko nyumbani kwetu. Tumeanza jana usiku, wengine hawakuwepo. Bahati nzuri leo mashemeji mmenisikia, mmekuja, tumefanya shughuli. Kwa hiyo ili tusionekane upande wa pili tumewabana.
Kwa hilo lete mamkwe nimalizie mimi nataka nimalizie. Eh bana, kauli ishaongeleka, kinachotakiwa kaeni pembeni, mtu afanye yake.